Bachi kumtafuta Michira. Michira Migiro ndani ya 18. Amepenyeza kwake Bachi. Mambote! Mambote Bachi Assis! Anasema Sango ni Byron Otieno. Alianza Stephen Ochieng TJM. Akaicheza wa kwanza Mambote. Alikimbilia Brian Michira Migiro. Akamtafuta Mambote Bachi Assis. Akamaliza na kushoto. Kazi nzuri ameifanya Michira kumpakulia pasi Mambote ambaye anatumia guu lake dhaifu la kushoto na kujaza kitu kimiani. Imepikwa ndani ya Kinshasa, inamalizwa ndani ya Bosongo, wakakata mauno pale, vitu vya kikongo Kongo hivi. Jojo Nyango Rako ameinasa Odaro, anaingia ndani ya Otanga, amelala Manuel Munika, bado nayo Derrick Otanga. Odaro, Sam Odaro ametisha. Odaro babatiza kwa Brian Bates. Nafasi Derrick Otanga amekataa TJM. Derrick Otanga tena anaikosa. Derrick aliingia ndani pale, Derrick Otanga akakataa Stephen Ochieng. Nafasi ya pili tena ikamkuta Otanga. Alitaka hii hapa nafasi ya Derrick Otanga katikati ya walinzi pale, aliokoa Stephen Ochieng. Second ball ikamrudia tena Otanga. TJM, mchezo mwingine unaondoka na clean sheet, lakini clean sheet ya 13. Imekuwa ni mchezo aina gani leo, na pia unazungumziaje mchezo wako mpaka sasa msimu huu?
Kitu cha kwanza ningependa kumshukuru Mungu kwa kuwa bila yeye singekuwa hapa. Ijakuwa ni kazi rahisi, na kama mlivyoona walikuja kutu raid. Hakuna wakati Kakamega Homeboyz wamekuja wakiwa rahisi kwetu, whether tuko nyumbani, whether tuko away. So imekuwa ni ngumu, but kitu imetusaidia ni kuweka vichwa zetu pamoja na kujituma. Ndio.
Na kuna save ulifanya kumnyima goli Derrick Otanga, pengine ilikuwa ni reaction yako, manake ulitoka ukacheza na mguu na kumnyima goli.
Ndio, kulingana na training ambayo watu tunafanyishwa na coach wetu Juma, wakati wa 1v1 inafaa unajipanua, ndio maana hiyo kujipanua ndio imenisaidia nikaweza kumake hiyo save. Ndio.
Na sasa ndio kipa bora na clean sheets 13, pengine target yako msimu huu na kile ambacho umekipata mpaka sasa zimeingiana ama umezidi kile ambacho ulitaka kabla msimu kuanza, zile goals zako?
Kulingana na goals zangu ambazo nilikuwa nimeset bado sijafika. Naendelea tu kusukuma na nina imani ya kuwa nitafika tu hapo hapo. Nitaendelea kusukuma kabisa kwa kuwa Mungu amenipa afya. So far nimecheza bila kuwa na injuries mob kama last season vile nilikuwa nasumbuka. So nitaendelea kupambana tu mpaka wakati nita achieve hizo goals. Ndio.
Coach, vijana wamepambana, ulipata goli kipindi cha kwanza na mwisho wa siku ushindi mwingine wa goli 1-0 nyumbani dhidi ya Kakamega Homeboyz. Unazungumziaje mchezo wa leo?
Yeah, vile tu nilikuwa nimesema mwanzo wakati mechi ilikuwa inaanza, tulikuwa tumejiprepare, matayarisho yalikuwa mazuri kuja kwa hii mechi. Tulikuwa tunajua Homeboyz si mpinzani mrahisi, tulikuwa tunajua atatupatia upinzani mzuri, but tulikuwa tumeprepare poa vyema, tulikuwa tunajua mali strengths zao ziko na weaknesses, so I think tulitumia tukapata bao na tumeweza kuzuia huo muda wote na tumepata ushindi. Jambo lingine naweza sema kwa haya matayarisho kwa kukuja hii mechi, pia tulikuwa tumeambia vijana tuna yale ma target zetu za individual players na team pia ina target zake. Pia tulikuwa tumewaambia hizi mechi saa hizi tunazitumia kuangalia na kupima nguvu yetu kwa hii Mozzart Cup. Tunaweza fika wapi. So hii pia ilikuwa ni changamoto tulikuwa tu yani tunaitumia kama kuona kwa hii mechi zingine za cup tutafika umbali gani. Pia kwa ligi tunajua mali tunataka kunini. Saa hizi tumefika na Homeboyz 46 points na I think hapo ndio tulikuwa tunataka kufika. Then tuangalie wapinzani wengine tena next.
Na coach, kipindi cha pili niliona mlitumia sana counter attacks, lakini pia transition zenu, pengine hii ndio ilikuwa tactic ya kuweza kumanage mchezo kipindi cha pili.
Yeah, nasema ilikuwa tactical. It was pure tactical because ukiangalia leo kidogo tulikuwa na mchezaji Munika ambaye alianza pale central defense ambaye hii mwaka hajacheza, hii ndio mechi yake ya kwanza amecheza ya ligi. Then baadaye Mazembe akakuja akaumia pia, tukaingiza makeshift player mwenye bet mwenye ucheza full back tu tukamuingiza pale. So instructions zilikuwa ni tuzuie then tutoke na counter, na ninafurahia that hizo tactical subs zimework na vijana wamejituma poa sana.
Coach, imemalizika 90 za leo, ulidhamiria kupata alama tatu, lakini mwisho wa siku umeondoka bila. Unazungumziaje mchezo wa leo, coach?
Kwanza ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama bila majeruhi na pia kushukuru wachezaji wangu despite tume lose the match that we really desired to win, but nawapiga hongera manake naona kuna sehemu wamefanya vizuri, vile vile kuna sehemu zingine hatujafanya vizuri which lazima sasa tukae chini na tulie mkazo sana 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 kwa department yetu ya defense. Tunafungwa very easy goal, very easy goal, which lazima tukae chini na tujiulize ni nini tunataka na tufanyie kazi, maanake si vizuri. Watu wanapambana sana, lakini tunafungwa very easy goals. Ukiangalia hata ile bao ya kwanza karibu wafunga wamepiga chuma, very easy goal, very easy goal. So ni jambo la kufanyia kazi, lakini ni tutilie mkazo. Despite yote tisa, mchezo umekuwa mzuri. Ni wapongeze wa watu wa Shabana kwa the determination, the zeal, the fighting spirit ile nimeona kwao. Yeah.
Na coach, kipindi cha pili ulifanya changes, ukaweza kubadilisha safu yako ya mbele kuleta magoli, pengine ulienda all out kutaka zote tatu hii leo, ama nini kilichangia pia subs ambazo ulifanya mwanzoni mwa kipindi cha pili?
Yeah, more ni so much tulikuwa tunataka to influence game, tuko na more attacking, tuko na more numbers kwenda juu, na ndio kwa sababu tukafanya mabadiliko, tukatoa center back, tukaongeza mtu yuko comfortable on the left side, ndio team ikuwe balance, ndio tukuwe na more attacks. Na ukiangalia vizuri tumekuwa na more attacks, we've created chances zile hatuku convert, tumepiga mwamba pia, unaona. So inamaanisha subs zilifanya kazi, ile ni lile tu hatukuweza kufanikisha kufunga bao. Yeah.